Haleluya, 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 watu wa Mungu. Leo nimekujia na somo lisemalo hakuna maisha mazuri ya baadaye kwa watenda maovu. Hakuna maisha mazuri ya baadaye kwa watenda mabaya. There is no better future for the sinners. Lakini pia fahamu kitu hiki kwamba huu mwaka hauwezi ukawa mwaka mzuri kwako ikiwa wewe ni mtenda mabaya. Huu mwaka hauwezi ukawa mwaka mzuri kwako ikiwa wewe ni mwovu, ikiwa utaishi maisha fulani mabaya, ikiwa utaishi maisha fulani ya dhambi. If you are living a sinful life, don't expect 2024 to be a better year for you. Najua nabii wako ameshakutabiria mambo mengi. Najua kwenye makanisa yenu yale mnayosali, maaskofu, wachungaji, yaani mshatabiriwa mambo mengi sana kwamba huu ni mwaka wa mafanikio, mwaka wa kuchumbiana, mwaka wa kupiga hatua, mwaka wa kupiga hatua kimaendeleo, mwaka wa kupiga hatua kiuchumi, mwaka yaani kuna mambo mengi mazuri ambayo mshatabiriwa. Lakini mimi nikwambie kwamba huu mwaka utakuwa mwaka mzuri kwako ikiwa utaishi maisha fulani mazuri. Huu mwaka utakuwa mwaka mzuri kwako ikiwa utaishi maisha fulani ya kumpendeza Mungu. Usitegemee huu mwaka kuwa mwaka mzuri kwako kama maisha yako ni mabaya, kama maisha yako ni maovu, kama maisha yako ni maisha fulani ya dhambi, kama maisha yako ni maisha fulani yenyewe yani hayaeleweki eleweki. Maandiko yanasema hivi kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ulichokipanda vyenyewe ulipanda miaka iliyopita, utavivuna mwaka huu wa 24. Kama ulipanda mabaya kule nyuma, basi huu mwaka utavuna mabaya hayo hayo uliyoyapanda. Kama kule nyuma, miaka ya kule nyuma imeisha, ulipanda mazuri, basi hata huu mwaka utavuna yale yale mazuri uliyoyapanda kule nyuma. Haijalishi umetabiriwa mambo gani, haijalishi nabii wako ama askofu wako amekutabiria mazuri ya namna gani, lakini kama kule nyuma uliishi maisha mabaya, kama kule nyuma uliishi maisha maovu, huu mwaka usitegemee kuvuna mema. Labda tu uache, labda tu utubu, labda tu yani utubu kweli kweli, ile toba ya kweli na kuamua kuacha mabaya yale. Lakini usipoacha, huu mwaka hauwezi kuwa mwaka mzuri kwako. Kama kweli unataka huu mwaka uenjoy, yani ufurahie maisha yako, huu mwaka tunaoingia sasa, unatakiwa ubadilike. Unatakiwa njia zako zibadilike. Unatakiwa kweli utubu na kuacha maovu yale. Unatakiwa kweli ubadilike kweli kweli. Unatakiwa uache maovu yako, mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Tofauti na hapo, huu mwaka hauwezi kuwa mwaka mzuri kwako. Utakuwa mwaka wa hasara kwako, utakuwa mwaka wa kilio kwako, utakuwa mwaka wa maumivu kwako. Najua tunaishi kwenye maisha ambayo wanadamu hatutaki kuambiwa ukweli wa maisha. Yaani tunataka chochote tunachokifanya, yawe ni mabaya yawe ni mazuri, tutabiriwe tu mema. Utakuta mtu ni mwovu, lakini katika uovu ule ule yeye anataka atabiriwe tu mazuri ya baadaye, wakati Biblia ishatuambia kwamba unachokipanda ndicho utakachovuna.
Yaani watu tunakuwa radhi kuwa against, tunakuwa kinyume na maandiko. Biblia imeshasema mshahara wa dhambi ni mauti. Yaani unachokifanya utakivuna baadaye. Lakini sisi tunataka tuwe wanafiki. Sijui ni uoga ambao unakuwa kwenye mioyo ya wanadamu. Yaani unaenda kumwambia kinyume, unaenda kumwambia tofauti na vile ambavyo Biblia imeelekeza. Inabidi tuwe wa kweli bwana, tuache woga. Kama mtu ni muovu, mwambie baadaye hakuna mema, yani hakuna maisha mazuri kule mbele. Kama mtu ni mzuri, kama mtu ni mcha Mungu kweli, yuko vizuri kabisa, yaani yuko vizuri kabisa, anaishi maisha mazuri, basi huyo hatusipomtaburia mema mazuri tu atakutana nayo kule mbele. Msidanganyike. Mungu hadhihaki, kwa kuwa apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama kweli tunataka tupate mema, kama kweli tunataka tupate maisha mazuri kule mbele, inabidi tuishi kwa kutenda mema. Inabidi tuishi maisha mazuri yasiyokuwa na kando kando, yani maisha mazuri matakatifu. Inabidi tuishi maisha mazuri mazuri, yani maisha mazuri ya kumpendeza Mungu. Matendo tunayoyafanya yanatufuataka kule mbele. Matendo ambayo tumeyafanya kule nyuma, matendo ambayo tumeyafanya kule ile miaka fulani kule nyuma, bado yanatufuata tu hata huku mbele tunakokwenda. Tuko nayo tu. Kama ni matendo mazuri ambayo uliyafanya kule nyuma, utakutana nayo huu mwaka huu.
Duniani na mbinguni.
Ifike wakati tukubali kuambiwa ukweli. Ifike wakati tukubali kuambiwa ukweli kwa mujibu wa Biblia.
Mambo yaliyokufa katika maisha yako, kutana na Yesu atayafufua.
Hakuna maisha mazuri ya baadaye kwa mtenda maovu. Hakuna maisha mazuri ya baadaye kwa mtenda maovu. Kama kule nyuma ulishaishi maisha, kama kule nyuma ulishaharibu sana vingi, umeishi tu maisha fulani ya kizinazi na nini na nini, usitegemee kwamba huu mwaka unaweza kuwa mwaka mzuri kwako. Never. Huu mwaka utakuwa sawa na vile ulivyoishi kule nyuma. Huu mwaka utakuwa sawa na vile ulivyoishi kule nyuma. Kama uliishi maisha fulani manyofu, basi huu mwaka utakuwa mwaka mzuri kwako. Lakini kama ni madhambi mengi ulifanyaga kule nyuma, kama uliishi maisha fulani kule nyuma, maisha mabaya fulani kule nyuma, basi tegemea tu mwaka utakuwa sawa sana vile ambavyo ulifanyaga kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ikitokea tu mtu anaanza kuambia ukweli tu wa Biblia, hapo ndo mnaanza kumchukia, nini huyu, sijui ana roho mbaya, hatutakii mema nini. We, nikutakieje mema ikiwa unayoyafanya ni mabaya? Nikutamkiaje? Yani naweza nikakutamkiaje mambo mazuri ikiwa unayoyafanya ni maovu? E Bwana.